Naam, tunazungumza michezo. Hii ni Chapesa Media. Mimi naitwa Waziri Tambiko, nyuma ya kamera Director Runde. Leo nipo na Mwalimu Yanga. Hii ni exclusive interview. Mambo ni mengi mtandaoni, mambo yamekuwa makubwa sana kupitia Young Africans. Jana wametoa barua, taarifa kwa umma kuhusiana na mwalimu wao Said Ramovic. Wameisha na hivyo, ndoa imeisha kabisa na wamekubaliana, mkataba umevunjwa kwa pande zote mbili. Lakini jana hiyo hiyo Young Africans wamemtangaza kocha kutokea Singida Black Star Hamdi. Nipo na Mwalimu Yanga. Mwalimu, habari yako?
Salama, niambie ndugu yangu. Salama, karibu mwanangu, karibu makumbusho, karibu nyumbani.
Tuanzie
Sasa tuanzie kwa kocha. Ni Ramovic. Ile inaitwa Ramovic ile. Inaitwa Said Ramovic Bob Paisley. Kocha la viwango. Kocha mwenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Alikuja kwenye klabu yenye hadhi nyota 5 barani Afrika. Kocha huyu alipokuja katika ardhi hii ya Tanzania, jambo la kwanza alisema nimekuja kwenye klabu bora. Amekuja ndani ya muda mfupi, amefanya mambo makubwa kuliko makocha wengi ambao wapo katika ardhi ya Tanzania na ligi kuu Tanzania bara.
Kwa nini Mwalimu Yanga?
Ramovic alipokuja, jambo la kwanza aitengeneza heshima. Msimu uliopita Yanga kuna mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Yanga ilikuwa na pointi 8. Uongo kweli? Na msimu huu kuna klabu bingwa Yanga ilikuwa na pointi 8. Kwa msimu uliopita mwaka jana na mwaka huu akatengeneza ile pointi zikawa sawa.
8-7 Mwalimu Yanga.
Mwaka huu ni 7.
7 Mwalimu Yanga.
Inawezekana ufahamu. Tumechukua pointi 4 kwa TP Mazembe. Kule sare 1, hapa tumepiga bao 3, pointi 4.
Pointi 4.
Tukatoka hapo tukaenda kwa Ibenge nyumbani kwake tukampiga pointi 7. MC aja akaja Benjamin Mkapa akapata sare pointi ngapi?
Pointi 8 jumla.
Pointi sikiliza, baada ya kutengeneza pointi 8 za msimu uliopita, akaja ligi kuu Tanzania bara na mashindano haya ya SADB Federation, akaanza kuonesha ule unaitwa umwamba.
Pointi 8.
Kwa sababu alichokifanya manake kwa mazingira ya kawaida hawezi kufanya kocha yote. Ndani ya miezi miwili kuna watu wamebatizwa bao 5-5, bao 4-4. Ambao Fadlu amekaa ndani ya miezi minne hajafanya hivyo vitu. TFF na bodi ya ligi wao wakasema ndani ya mwezi wa 12 kwa kazi alichofanya nani, alichofanya Ramovic anastahili kuwa kocha bora. Ndani ya ligi kuu mechi 6 akashinda zote.
Ameruhusu goli 2.
Kashinda goli ngapi?
Goli 22.
Ni wastani wa goli 20. Anakuwa kocha bora mbele ya Fadlu, mbele ya nani? Azam Tausi, mbele ya Mgunda, mbele ya makocha anakuwa kocha. Baada ya kuwa kocha bora ni nini kinachofuata? Mdogo wangu unatakiwa uelewe. Sehemu pekee ambao tunaamini ni tanuri la kupika wachezaji na makocha ni Yanga Sports Club barani Afrika. Hakuna sehemu nyingine. Hakuna sehemu nyingine ya Afrika ukasema hapa ndo sehemu tutaenda kuwapika watu na makocha ni zaidi ya Yanga Sports Club.
Kwa nini Mwalimu Yanga?
Swali zuri sana. Alikuja hapa kuna mtu anaitwa Nasir Nabi. Sawa? Akitoka Elimeleki ya Sudani. Alifukuzwa. Tukasema umefukuzwa kule, njoo Yanga ije kukuponya makovu yako. Akaja Yanga Nabi. Tukamtengenezea CV ambayo hakuna kocha yeyote Afrika ambaye amefikia mpaka Nabi anaondoka. Akachukua back to back ligi kuu Tanzania bara, vikombe 6. Ngao jamii mara 2, ligi kuu mara 2, SADB Federation mara 2. Kapeleka Yanga finali. Ndio timu ya kwanza kucheza finali katika ardhi ya Tanzania, finali ya kombe la shirikisho. Nabi anafanya akiwa na Yanga Sports Club. Baada ya kumtengenezea CV kubwa ya kutosha, mabepari na matajiri duniani wakawa wanamhitaji Nabi. Ikawa ni vita ya karne, ni zaidi ya vita ambayo ya M23 kule Goma. Vita nzito. Wydad Casablanca anamtaka, Raja anamtaka, Kaizer Chiefs anamtaka, FC Rabat anamtaka. Nabi anasema kwa kazi kubwa niliyofanya katika ardhi ya Tanzania na kuna klabu hii, naombeni mniruhusu nikapata changamoto mpya. Anatoka Yanga Sports Club, anaenda FC Rabat, anaenda kupewa dola mshahara dola 80,000 per month. Dola ni sasa na milioni 204. Baada ya hapo tunamleta Gamondi. Hii jua kama Yanga ni chuo, anakuja Gamondi. Nyewe wachambuzi na waandishi wa habari wote nyewe mkasema Gamondi amekuja, tukasema Nabi ameondoka, amebatiza kwa maji. Huyu anayekuja atakuja kubatiza kwa moto. Anatengeneza Yanga hatari. Yanga kwa bingwa Yanga kwa bingwa wa SADB Federation, Yanga na kwa bingwa ligi kuu, Yanga inaenda kumpiga Simba mara 4 mfululizo kwenye karne ya mpira wa nchi hajawahi kutokea.
Simba apigwa mara 4 mfululizo anateseka. Bao 5. Yanga inaenda robo finali ya kabingwa barani Afrika. Mabepari wakaunga hodi. Kaizer Chiefs wanamtaka, Wydad wanamtaka, Etihad wanamtaka, Raja Casablanca amemtaka. Unaelewa? Tukamwambia tuna project kubwa Gamondi. Tuna project kubwa ya kutengeneza katika mpira wa nchi hii. Gamondi baadaye tukasema kulingana na maslahi ya klabu Gamondi ameondoka. Amekaa hata mwezi mmoja. Mwezi mmoja hajamalizika. Raja Casablanca akamtumia contract, mkataba. Akaona fahawa ifai. Sasa hivi ninavyozungumza kwa Al Nassr ya Libya, dola 35,000 per month. Amekuja Ramovic kakaa miezi miwili. CV ambayo ametengeneza ndani ya Yanga leo mabepari Sewizadi Algeria wakasema bwana, huu tunaomba tusaidie Yanga Sports Club, huyu kocha akatengeneze timu hii. Wametoa fedha milioni 700 kununua mkataba wa Ramovic, milioni 700. Baada ya hapo mshahara wakaanza kumpa mshahara dola 40,000, milioni 102, wakati Yanga kunampa dola 15,000.
Mwalimu Yanga, wewe si mwalimu?
Ndio.
Unakubaliana na hilo?
Ndio.
Tena kuna taarifa imetoka kwa Young Africans, taarifa kwa umma. Ile umma ina herufi ngapi?
Sasa ile kitu kimoja.
Ile umma.
Kuna umesikia kuna typing error. Typing error.
Hela.
Yaani sisi kwa walimu tunafahamu hii inaitwa typing errors. Yaani katika makosa kuna makosa ya kutyping ambayo duniani kote inajulikana. Kwa typing error haiondoi kama sio msomi, hata kama wewe hapo ukiandika kitu cha tofauti, lakini unajua una maarifa, nafahamu hiyo ni typing error ambayo kokote duniani inaruhusiwa.
Hii hapa Mwalimu Yanga.
Kokote inaruhusiwa. Yaani hata leo kuna mtihani ukiandika typing error, haya ni makosa nini ya kutype. Lakini huyu mtu anajua, sio kama hajui. Na inaruhusiwa.
Mpoandika katika mitandao ya kijamii, meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akatoka hadharani akasema hivi, punguzeni pressure. So kwa umma ni umma.
Sasa Ahmed Ally ukisema apunguze pressure, sasa ndio watu muulize kati ya sisi na nani mwenye pressure?
Nyie mpunguze pressure.
Yaani sisi na nani mwenye pressure? Yaani timu ambayo imepigwa mara 4 mfululizo na timu iliyoshinda mara 4 mfululizo, ipi itakuwa na pressure? Timu ambayo ni bingwa ngao ya jamii, ni bingwa Toyota Cup na vikombe viwili, na timu ambayo ina kikombe, ipi ambayo ina pressure?
Yeye anajiamini kwa sababu anaongoza ligi.
Haujajibu swali, wewe ujibu kwa niaba yake yeye. Wewe umesema Ahmed Ally amesema tupunguze pressure, imekupa swali jepesi. Yanga kamfunga Simba mara 4 mfululizo. Kati aliyeshinda mara 4 mfululizo na aliyefungwa mara 4 mfululizo, nani mwenye pressure?
Kwa msimu huu yeye anasema hivi.
Msimu kwa msimu Simba amepigwa mara 2 mfululizo. Yaani Yanga ameshinda mara 2 mfululizo, Simba amepigwa mara 2 mfululizo. Nani atakao awe na pressure?
Yeye ana pressure kwa sababu anaongoza ligi.
Haujajibu swali. Nani atakao na pressure?
Jibu wewe. Jibu wewe.
Yanga imekuwa bingwa ngao jamii, imemfunga Simba, imekuwa bingwa Toyota Cup na Simba ambaye ana kikombe chochote. Ipi ambayo atakao na pressure?
Wewe utakao nijibu.
Wewe simesema Ahmed Ally hapo, wewe unatakiwa wewe hapo unapozungumza huwe kwa niaba ya Ahmed Ally. Wewe umenukuu kwa niaba ya nani? Ahmed Ally. Na mimi nakuuliza wewe unatakiwa umjibie kwa niaba ya Ahmed Ally. Wao ndio wana pressure.
Wao ndio wana pressure.
Wao ndio wana pressure kwa sababu sisi tumetoa hao ambao mnatembea nao watadondosha. Si ndio? Hao mnatembea nao utafanyaje? Watadondosha. Wao ndio wana pressure. Sina pressure hata sisi ndo bingwa ligi kuu Tanzania bara. Nani bingwa? Nani bingwa ligi kuu?
Msimu uliopita.
Sio msimu uliopita. Yaani bingwa atatafsirika mpaka ligi itapoisha.
Young Africans.
Bingwa nani?
Young Africans.
Sasa unakuja na pressure hata bingwa ni wewe. Kwani kuongoza ligi ndio bora? Fountain Gate haja kuongoza ligi msimu?
Kaongoza katolewa.
Singida Black Stars hajaongoza ligi? Sikiza mdogo wangu. Kuongoza na kuwa bingwa ni vitu viwili tofauti. Kuongoza na kuwa bingwa ni vitu viwili tofauti. Bingwa katika nchi anajulikana bingwa ni mmoja tu, Yanga Sports Club. Unaelewa? Hawa wapo maana yake sasa na baskeli ya miti tunatanguliza. Yaani Yanga sasa Yanga anataka jambo lake ndio atamzuia Simba. Yaani Simba atatuzuia sisi. Oh, juzi kwa nini tunapiga mara 4 mfululizo? Oh, kwa nini juzi hataki tarehe 8 Machi kukutana na sisi? Wanajua. Wewe ukifika tarehe 8 Machi uje hapa, tarehe 9 uje hapa. Useme nani anaongoza ligi. Kama kiweza kuongoza ligi ndio bingwa.
Mashabiki wa Simba wanasema Abdalla kumuita Dula baada ya taarifa ya Singida Black Star leo asubuhi, wanasema hivi masikitiko makubwa tumeyapokea baada ya klabu ya Young Africans Kumtambulisha kocha wao Singida Black Star hii leo. Young Africans mnaonekana mnashabiana na Singida.
Jambo la kwanza ukisema Abdalla kumwita Dula, sisi tawi letu na ili Mungu anajua na dunia inajua, tawi letu kuu ni Simba Sports Club. Simba tuliotoa kuna babu wetu sisi, yani ambao tunashare damu, familia yetu ni wao, kwa sababu wao tumetoka kuna babu wetu sisi. Ni kama kwanza Adamu akaja Hawa, Simba 36 kutoka babu wetu sisi. Kwa tawi letu kuu ni wao. Ukisema Abdalla kumwita Dula ni kwao, kwa sababu sisi msimu huu tulienda kwao tukasema tunamtaka nani? Mwaka jana nataka Mkude, tumechukua Mkude, tumemchukua Chama. Si ndio? Unanielewa sijui? Kwa sisi tawi letu ni wao. Singida huko baba zakawa mizizi, lakini tawi letu kuu. Sasa hii ya Singida ni ukubwa wa Yanga sio sababu. Unajua ukishakuwa mkubwa ni lazima uwe mafia. Yaani ukishakuwa mkubwa lazima uwe mafia. Unapoona unaona National. National inataka mchezaji wote barani Afrika, hamna klabu inamzuia. Kwa sababu gani? Ya fedha, misuli. Yanga ni sasa na National. Ikitaka chochote katika vilabu vyote vya Tanzania, hakuna klabu yote inaweza kumzuia Yanga. Hakuna klabu yoyote Tanzania Yanga ikitaka jambo fulani hamna anaweza kumzuia yoyote. Ndio maana kwamba tumeenda kwao, tumesema Chama moyo wao tumechukua. Mkude tumemchukua. Singida tumeona kuna nani? Huyu Hamad kapeleka kabingwa MC Aja amechaka kabingwa na TP Mazembe 2014. Wewe kocha mbwa tumenyang'anya. Wao walipewa msaada Kagoma bure. Ukisema Abdalla kutadula ni wao. Yaani Abdalla tuite Kagoma sasa wanatakiwa na Yanga. Wao sema mampa bure tu Kagoma Simba. Au umeuziwa?
Kwa mujibu wenyewe wanasema ameuziwa.
Kapewa bure. Au sasa Israeli Mwenda alikuwaje? Sasa katoka kwa Singida akamba kule bure, au sasa wao ndo wana vinasaba. Kaangalie kamati ya utendaji iliyoundwa. Kaangalie wako nane pale kama sio Simba. Festo Sanga timu gani? Festo Sanga Simba, mbunge Makete. Fatuma Dewji ni timu gani? Ndio hapo ni kamati ya kaka bodi. Bodi ya wadhamini ya Singida. Kwa Singida ukisema Simba ni sawa, dua kumwitabda ni sawa, ndio maana Kagoma pia ameenda bure.
Huyu kocha Mwalimu Yanga Ahmad amemtambulishwa na Young Africans. Unadhani CV yake inaweza kaipeleka Yanga hatua ya hadi? Maana Yanga msimu mmoja makocha wawili.
Kwanza jambo moja. Huyu kocha ni mkubwa. Kwa kazi yake ni kubwa barani Afrika. Na inapaswa afundishe klabu kubwa kama klabu ya Yanga. Ndio kocha pekee wote wa ligi kuu, ndio kocha pekee amecheza fainali ya kabingwa barani Afrika 2014. Hakuna kocha yote. Anatakiwa aje kufundisha timu pekee ambayo imecheza fainali ya kombe kubwa ya shirikisho barani Afrika ni Yanga Sports Club. Ni timu pekee ambayo imeshiriki mashindano ya kabingwa mara nyingi kuliko klabu yoyote ni Yanga Sports Club. Ni timu pekee ambayo imechukua ubingwa mara 30 ligi kuu Tanzania bara kuliko klabu yoyote. Ni timu pekee ambayo imechukua kombe la FA mara nyingi kuliko klabu yoyote. Kocha mwenye CV kubwa anatakiwa aje kufundisha timu kubwa. Kwa yupo katika nyumba sahihi, yupo katika chuo kikuu sahihi. Tunakuja kuja kumtengenezea CV yake nyingine kubwa barani Afrika. Na Yanga kwa sababu ndo mabingwa kutengeneza CV na mabingwa hiyo kazi. Ukubwa huo wataufanya. Na kisha wataufanya kwa sababu tuna uwezo huo na tuna mamlaka yao ya kufanya. Tunaenda kwa bingwa ligi kuu, tunaenda kwa bingwa SADB Federation. Baada ya hapo ndio uje kuniambia kocha amefanya hajafanya.
Wanasema mjafuata utaratibu Young Africans kupitia kocha huyu.
Huo utaratibu wanasema nani? Masanza ni mtu mdogo. Aje CEO wa Singida aseme. Masanza ni mtoto mdogo, aje CEO aseme.
Afisa habari
Narudia tena, ni mtoto mdogo. Aje CEO aseme kama tujafuata utaratibu.
imemshtua, mwenyewe imemshtua Masanza.
Sasa amelala. Ukilala ushtuliwe. Yeye ameshtuka, lakini kiongozi wake anajua, si wake anajua. Kwa mwenye uhakika waje kuzungumza na nyie mkapata mandate ya kuja kusema tujafuata utaratibu ni CEO wao. Masanza amwambie atulie. Atapewa habari zake atulie na afate utaratibu. Kuandika barua ameandika tarehe 5 Januari, uongo kweli?
Hajaandika tarehe 5 Januari. Leo ni tarehe 5 Januari. Ndio maana mwambie atulie. Atulie. Haya makosa ambayo anayafanya, watu watamwangalia utendaji wake wa kazi. Je, yuko serious au anatania tania? Watu waweza kummanua. Ndio maana mwambie atulie.
Atamanua tena.
Ndio. Haiko serious kwa sababu unatoa taarifa kwa umma, unasema taarifa tarehe 5 Januari, leo tarehe 5 Februari.
Labda kuchanganyikiwa.
Sasa nimemwambia atulie, atulize kichwa. Mtaani pagumu, mwambie atulie. Sasa ametoka Fountain Gate, sasa amekuja Singida. Mwambie atulie.
Mmewafanyia umafia.
Ndio kubwa huo. Sina roho mbaya, ndio kubwa. Famasia na Yanga ni. Sina roho mbaya, yani tukiamua jambo letu yeyote. So yeye Singida yeyote tukiamua. Wewe sisi hatujaona makocha wengine. Tumemwangalia na ndugu yenu yule nani Ufadu kachusha timu Iceberg nafasi ya tatu ngao jamii. Usio. Usio akajifunza kwanza. Lakini CV yake kubwa tukanyang'anya. Sisi tunaangalia mkubwa. Sisi tuangalie makocha wadogo wadogo. Hata mchezaji angalia mchezaji mkubwa ame profile kubwa. Pale Simba kuna mchezaji kwa profile kubwa zaidi ya Chama.
Yupo Leonel Christian Ateba Mbida.
Sikiza bwana, ndo mara ya kwanza ana shirikisho bwana. Profile kubwa mwenzako ana medali amechukua na SB Berkane, amepeleka Zesco 2016 nusu finali kabingwa barani Afrika, amesaidia Simba miaka 4. Tunazungumza CV, kuna mchezaji mwenye CV. Baada ndo mara ya kwanza ndo anaenda robo finali tangu aumbwe kwa tumbo la mamake.
Hawana CV.
Ndo mara ya kwanza mashindano ya shirikisho. Wewe unazungumza jiti mechi ya finali. Sikiliza mdogo wangu. Tukiona CV kubwa tunakunyang'anya. Tukiona CV kubwa tunafanyaje? Tunakupola. Sio kunyang'anya, tunakupola. Kuna kunyang'anya na kupola. Yaani tunakupola hivi. Ndio cha wafanya Singida. Hata na wao tukiangalia kuna kama kuna mali tunawapola tu. Ndio wakubwa. Yaani sisi na Marekani hatuna tofauti, ndio wakubwa duniani.
Mjadala imekuwa mingi kuhusiana na wachambuzi wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanasema Young Africans kama wanabadilisha badilisha hizi makocha kwenye mbio za ubingwa waoni kabisa msimu huu, wasahau.
Sasa mchambuzi ni nani? Alisema bwana. Anasema ni nani ili nikusaidie nikwambie huyu hamna kitu, hamna. Ni nani alisema?
Lakini unasikiliza
Mimi na mwaka wa tatu sijasikiza redio wala kusoma habari za. Mwaka wa tatu.
Mzee
Kijana wangu nakwambia mwaka huu wa tatu.
Jambia.
Kijana wangu mwaka wa tatu sijawahi kusikiliza redio mambo ya michezo kwa sababu sasa unasikiliza mchezo mzee wa Jambia maskini ya Mungu atumia jua mpira kuliko yeye.
Huruma.
Mimi nimesoma physical education, nimesomea michezo, yeye hajasomea michezo, mimi nimecheza mpira kuliko hata yeye. Mimi nafuatilia mpira kuliko hata yeye, nimsikize nani? Mchambuzi angesoma kweli taaluma. Unaelewa? Hakuna mchambuzi yoyote aliyosoma katika nchi hii. Wote wabangaizaji kama wewe tu wanabangaiza. Nasikiliza watu ambao wamekaa chuo wamesoma. Mimi mwenyewe na maarifa kutosha kuliko ndio nakwambia ni nani? Sasa unasema hao ndugu zako bwana. Oh, mko serious wewe. Mko serious. Hamna mchambuzi bwana. Sikilize mimi. Mchambuzi yoyote angalia kitu ambacho anakifanya Yanga. Waambie Yanga bingwa ngao jamii, Yanga bingwa Toyota Cup. Kampiga Simba mara 4 mfululizo. Hiyo ndo habari ya mjini.
Kuna taarifa Ali Shabani kama meneja habari ya Young Africans aliandika katika waraka wake Instagram akasema mechi 10 za Simba mfululizo, kila mechi kuna mijadala mitandaoni kuhusiana na marefali kukosoa kama penalti sio penalti, ili hali mnyama kama anabebwa fulani mnyama inabidi maamuzi atendeke kihaki, sio kubebwa bebwa. Meneja habari ya Young Africans.
Kwanza hiyo nimekwambia, na hiyo ina athari kubwa sana katika mpira wa nchi hii. Na haya mambo hajaanza kuna ligi kuu Tanzania bara. Haya mambo yaanza hata msimu uliopita. Nilikuwa natolea mfano hapa. Msimu uliopita kuna kombe la Mapinduzi Cup. Mechi ya Simba na Singida. Singida atia goli, refari akapeka goli mpaka dakika 94. Kaongeza dakika 4 kapeka dakika 96. Saido mpira anatoa mwenyewe nje, afu refa anakuambia kona. Wale Singida wakaenda kumfuata refari anataka kumwamba makofi. Unanielewa? Baada ya kumwamba makofi jamaa Simba wanapiga ile kona. Wanapopiga ile kona ngoma anafunga goli. Singida Black Star wanakataa. Wanakataa baada ya moja moja wanakataa kupiga penalty. Mpaka watu wakachukua juu, viongozi wakashauri wakapige penalty. Unajua kitokea ni nini? Mshindi wa tatu ya baada ya mechi usiku Singida akaondoka, APR akaondoka, mshindi wa tatu hakutokea. APR akasema mashindano hayo tutashiriki tena. Na Singida akasema mashindano hayo atashiriki. Na naelewa siwe. Hoja ni nini? Kwa refari akapenda. Baadaye vile Wakaenda fainali kutana na Mlandege. Si ndio? Ndio alichosema nyewe Mlandege. Baada hapo ni nini? Leo kuna shirikisho nafahamu. Si refari wanataka kupigwa hapa na Waarabu wa Tunisia, sawa? Mpaka wakavunja viti vya mashabiki wa Simba. Mpaka jeshi la polisi wakatoa taarifa akasema sababu ambazo za kungoa viti za kufanya vile ni changamoto refari kuongeza dakika. Ni taarifa ya jeshi la polisi. Kwa changamoto za ligi kuu imeanza pale, hata ameng'oa viti refari na kudundwa kwenye kombe la shirikisho. Hata hivyo mechi na Bravo au kuangalia Ateba mara achukua anaweka kwa mkono hapa anafunga wale Bravo wanaenda kumpiga refari. Au kuona hiyo mechi. Kwa haya matukio sio ndani tu. Yani waalamia wanafanya ambao una shirikisho.
Mbona nyenyewe wanasema goli la Ibrahim Bacca goli la mkono?
Sikiza. Tunamaliza hapo. Ligi kuu tunazungumza marefari ambao wanawapendelea katika hizo mechi za kutengeneza pointi tatu muhimu. Unaelewa? Mechi na Dodoma bila bila wagaane pointi moja moja. Unanielewa? Kilichotokea ni nini? Dakika 88 86 ile Shabalala hajaguswa, ndugu yako Mdoe kutoka Tanga penalti. Ikatengeneza pointi penalti goli moja, wakaenda kupata pointi tatu. Umeona hiyo athari? Kwa hiyo penalti bila penalti ungepata pointi ngapi? Pointi moja. Hata hivyo mechi ya JKT hapa. Kefa Kayombo. Dakika zimeisha, Kapombe katikati ya uwanja amedondoka, Kefa Kayombo akasema haiwezekani. Hii ni penalti. Wanapata penalti, wanatengeneza pointi ngapi? Tatu. Si unaelewa hoja yangu? Halajiga, refa pekee mwenye uwezo wa kuchezesha mashindano ya CAF ni Ramadhani Kayoko. Kayoko dhambi yake kubwa aliyoifanya kusimamia haki. Kayoko katika first half, kipindi cha kwanza, haistahili kumpa Abdulrazaki Hamza kadi nyekundu mbele ya Dube. Au sasa wewe
Sijasahau.
unadhani Simba angekuwa pungufu angepiga bao ngapi?
Na ile ya Kibu Dennis.
Umejibu swali kwanza.
Na ile ya Kibu Dennis.
Na kuuliza kwanza hii. Hii ndo msingi ambao unaangalia inayofuata. Unaelewa? Hii leo tunalalamika mechi ya Kefa Kayombo, tunalalamika goli lake ambaye amempa Ateba la faulo ndio imezalisha magoli mengine. Kwa lazima uangalie chanzo ni nini. Baada ya pale Kayoko akameza filimbi, maskini ya Mungu. Mashabiki wa Yanga wamelalamika. Wamelalamika. Acha na hiyo. Hii ujue kama kuna maelekezo. Acha na hiyo. Ndugu yako Elsasi kachezesha Yanga ngao jamii. Yanga ameshinda bao moja, iko nataka penalti tatu. Yanga alipewa penalti. Yanga alipewa penalti? Hakupewa. Elsasi amefungiwa. Amefungiwa? Si ndio amepewa, amecheza ligi kuu, amecheza Simba za ligi kuu. Huyu Kayoko maana kuna kitu. Kwa nini umemwondoa katika ratiba ya ligi? Kama ni makosa, amefanya makosa, makocha marefari wengi wamefanya makosa kuliko yeye. Si unanielewa? Kwa huyu wanamuonea kwa sababu alichezesha haki. Ndio maana tukaambia bodi ya ligi na kamati ya waamuzi waje mbele waambie Watanzania kwa nini Kayoko apangiwi kwenye ratiba za ligi, hajafungiwa. Kwa nini apangiwi? Haya majibu akitupa tutawaambia Watanzania. Kuna huyu Elisasi, mechi ya Yanga penalti tatu aliwanyima Yanga. Umeelewa? Tutawaambia Watanzania huyu Elisasi mechi ya Simba na Azam kawapa Simba magoli ya offside. Tutawaambia Watanzania huyu Kefa Kayombo ambaye bodi ya ligi na kamati ya waamuzi wanampa kila mechi, kachezesha mechi dakika 85, kawapa Simba penalti ya mchongo, kawapa Simba magoli ya mchongo. Watanzania wana akili. Watanzania sio mambumbumbu, wanajua kwa nini Kayoko achezeshi, kwa sababu asimamia haki.
Tumalize na hili mwalimu Yanga. Mpe salamu Ahmed Ally.
Nani aendelee kujifunza, bado mtoto mdogo na role model wake inaonekana ni Shabani Ali Kamwe.
Ahmed Ally.
Shabani Ali Kamwe tulienda Gombani Zanzibar kuangalia katika big scene kati ya Yanga na CBE. Nimemwona Ahmed Ally amejifunza, ameenda Mwembe Yanga.
Kwa ndio ukubwa wa kujifunza hivyo. Tumemwona Shabani Ali Kamwe ameenda na magari kutoka Dar es Salaam mpaka Rwanda. Na yeye nimemwona apanda magari anaenda Kigoma. Kwa aendelee kujifunza kumwangalia Ali Kamwe jinsi gani anavyobrand. Ali Kamwe ameanzisha mabango. Na yeye akaweka mabango kwenye magari yake. Kwa hiyo role model wake ni nani? Ali Kamwe alikuja na supu day. Sio? Narudia tena, Ali Kamwe alikuja na supu day. Mwambie ajifunze na aambie wana Simba nao wenye supu, kwa sababu role model wake ni Yanga Sports Club, role model wake ni Ali Shabani Kamwe. Shukrani.